Na bado mtazamaji, rais wa Iran ameweza kufutilia mbali ziara yake ama hatua yake ambayo alikuwa anapaswa kufika hapa nchini Kenya Wednesday tarehe 12 Julai mwaka 2023 kutokana na kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde pindi tu yanapotokea. Kila ambacho nakuomba, iwapo kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Mimi nipo hapa hivi kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata updates zile ambazo zinaendelea hapa nchini kuntu kabisa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua nafasi hii kuweza kukurudishia ewe mtazamaji ambaye uliweza kupiga subscription hapo awali, kwamba ni shukurani kubwa tena zaidi kwa kuweza kuchukua nafasi yako moja na kuweza kupiga subscription. Naendelea kubalance kitu hapa hivi kidogo mtazamaji, na umeweza kurejea hapa hivi na unaendelea kupata updates zetu kuntu kabisa. Ewe ni mtu wa maana kabisa kwenye kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media. Bila wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika hapa. Mtazamaji, kwenye habari za hivi punde ni kwamba rais wa Iran ambaye alikuwa anatazamiwa kuja kuzuru hapa nchini Kenya, Moso kwanza Afrika, baada ya miaka 11, na angekuwa ni rais wa kwanza kabisa kuja hapa nchini Kenya kutoka Iran baada ya miaka 11 kupita, ambaye ni rais wa Iran ameweza kufutilia mbali ziara yake kuja hapa nchini Kenya kutokana na kwamba kuna maandamano siku ya Jumatano. Raila ni tishio, raundi hii Zakayo atashuka. Yaani ziara zote za watu kutoka nchi za ng'ambo zitakuwa zinasitishwa hadi kipindi kile ambacho Bwana Rais William Samoei RUTO atakuja kusikiliza jinsi ambavyo mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya unahitaji pamoja na Wakenya wote wanahitaji. Umeona mtazamaji? So unajua wameweza kuogopa kwamba huenda pakaweza kutokea vurugu hapa nchini, ila Bwana Raila Odinga ameweza kuhakikisha kwamba maandamano yake ni ya amani. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, usije ukadhani kwamba nalonga yangu. Iranian President Ibrahim Raisi has cancelled his visit to Kenya. Umeona mtazamaji, ameweza kufutilia mbali ziara yake ambayo alikuwa anapaswa kufanya kuja hapa nchini Kenya. Na ziara yake walikuwa wanakuja kuzungumzia masuala ya biashara kati ya Rais William Samoei RUTO pamoja anaye rais wa Iran, jinsi ambavyo hizi nchi mbili zitakuwa zinajenga biashara, Kenya iweze kuona zile bidhaa ambazo wataweza kuuza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Iran, na Iran ione zile bidhaa ambazo wataweza kuuza kutoka huko kuja hapa nchini Kenya, alafu tena waweze kujenga uhusiano mzuri. Jinsi ambavyo unaona a State House speaking to kituo ambacho tunapata hizi updates, State House spokesperson Hussein Mohamed confirmed that the planned visit will be rescheduled at a later date. Umeona mtazamaji, yani wameweza kusema kwamba baada ya ziara hiyo kuweza kufutiliwa mbali, watakuja kuipanga upya siku nyingine. Rais was set to tour Kenya, Uganda and Zimbabwe for a 3-day official tour, the first such trip by an Iranian president in 11 years. Unajua huyu alikuwa destination yake ya kwanza kabisa ilikuwa inapaswa kuja kuwa Kenya. Yaani angepeperuka moja kwa moja kutoka Iran akuja tu Kenya, akaa hapa nchini Kenya ndio aweze kuelekea upande wa Uganda pamoja na Zimbabwe. Kwa hivyo kutokana na kwamba kuna maandamano hapa nchini, ziara hiyo yake imeweza kufutiliwa mbali kwa sababu ndege ilikuwa inatoka Iran direct kuja Kenya na hakuna njia nyingine yenye wataweza kugeuza hiyo ndege iweze kuelekea upande wa Zimbabwe ama Uganda wakingojea maandamano yaisha hapa nchini. Na kuambia raundi hii Bwana RUTO asiposhuka, asiposikiliza jinsi ambavyo Wakenya wanahitaji gharama ya maisha iweze kushukishwa, tax ziweze kukaa reduced, pamoja na mambo mengine yaweze kupunguzwa, ajira ziweze kupatikana, na kuambia yeye ndiye atakuwa anaona aibu. Aibu sana kipindi ambapo Rais William Samoei RUTO anatoka hapa nchini Kenya kwamba yeye ndiye anaenda kukaa mediator wa kuweza kuleta amani Sudan Penye kuna vyama viwili wanapigana, huku akiwa anaacha kwake kukinuka, akiacha kwake kukiwa kuna waka moto, mpaka unaona marais wameanza kufutilia mbali ziara ya kuja hapa nchini. Ni ishara kwamba hakuna rais yeyote mwenye ataweza kutaka kukuja hapa nchini Kenya kwa sababu ya insecurity, hadi kipindi ambapo atakapoamua kufanya nini, atakapoamua kuwasikiliza wananchi. According to an official communication from the State House Press Secretary Manuel Talam, journalists had been invited to State House for a joint press briefing at 9 a.m. Hapo kesho, mnamo siku ya Jumatano, wanahabari walikuwa wamekaribishwa kuja kuhakikisha kwamba kipindi ambapo yule rais wa Iran angekuwa anafika hapa nchini, Rais William Samoei Ruto kipindi hicho angekuwa anamkaribisha, alafu waweze kuzungumza na wanahabari walikuwa wamekaribishwa kuja kusikiliza kile ambacho kitakuwa kinafanya nini, kinaendelea kutoka upande huo wa State House, mtazamaji. After receiving an official invitation from President William Samoei Ruto, the two heads of the state were set to engage in discussion pertaining the key areas including trade expansion, energy, agriculture and technology. The duo was also expected to sign cooperation agreements to see the trade links with Iran's delegation, which comprised the foreign materials as well as influential business people. Umeona mtazamaji? On Monday, July 10th, Iranian Foreign Ministry spokesperson Nasser Kanani hailed the trip as a turning point for both countries as it could bolster economic ties with African nation. Umeona mtazamaji? So mnamo siku ya Jumatatu ni kana kwamba wao wako wanajua kwamba kulikuwepo ama palikuwa pamepangwa maandamano hapa nchini siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumatano tarehe 12. Ijumatatu ambayo ni jana tarehe 10 Julai, rais ama State House spokesperson wa upande wa Iran alikuwa ameconfirm kwamba rais wa Iran ambaye ni Ibrahim rais alikuwa anapaswa kukuja nchini Kenya. Walikuwa wameconfirm mpaka kuconfirm. Tuesday wameweza kuicancel. Kwa sababu gani? Maandamano yanatazamiwa kuja kufanyika nchini Kenya. Raila ni tishio hadi kipindi ambapo Bwana Ruto ataweza kuweka kiburi chini, aweze kuwasikiliza wananchi kile ambacho wanataka, kile ambacho wananchi wanataka, kupunguziwa gharama ya maisha, taxes zikuwe reduced, umeweza kuona ajira ziweze kupatikana, IEBC servers zifunguliwe. Raila ni tishio mtazamaji, Raila ni tishio. Hivyo basi sio Raila peke yake anakuja kufanya maandamano siku ya Jumatano. Kuna maandamano ya taksi ambao wanakuja kulalamikia insecurity pamoja na sheria ambazo wanawekewa barabarani. Kuna maandamano ya PSV ambao wanakuja kulilia mafuta ya bei ghali ya petroli pamoja na sheria ambazo wamewekewa na NTSA. Maona mtazamaji? So maandamano hapa nchini yameweza kusababisha mpaka rais wa Iran ambaye ni rais ambaye anafahamika kama Ibrahim Raisi ameweza kususia kuja hapa nchini Kenya kwa sababu kuna maandamano na bado ndio mambo yameanza hadi kipindi. Lakini nadhani kwamba Ruto ni mwoga. Utaona tu, utaona atanyenyekea, haitapita. Wacha kesho uone kwanza maandamano yafanyike, Thursday utaona ataita Raila waweze kuzungumza. Na naomba bwana Raila Odinga aweze kukaza kamba kabisa, aweze kukaza kamba kabisa hadi kipindi ambapo ataweza kupunguza ushuru, aweze kupunguzia Wakenya gharama ya maisha, kazi iweze kupatikana hapa nchini, sukari iweze kupungua, unga uweze kupungua, vitu kama hizo mtazamaji. Isije ikawa ni ile mara ya kwanza aliweza kumdanganya bwana Raila Odinga akaweza kusema for the sake of the people, for the sake of the people, let me just to call off this protest ndio tuweze kuingia kwenye meza. Kumbe ilikuwa ni karata alikuwa anamchezea. Mtazamaji, kutoka kwa upande wako wewe unachukuliaje hili swala kwamba rais ambaye alikuwa anapaswa kuja hapa nchini Kenya Ameweza kusitisha ziara yake kwa sababu ya maandamano ambayo yanakuja kufanyika siku ya Jumatano tarehe 12, na rais huyu alikuwa anapaswa kufika hapa nchini Kenya Wednesday. Umeona mtazamaji, kuja kufanya ziara yake alafu aelekee Uganda then Zimbabwe. Umeweza kuona mtazamaji. Mimi kwa upande wangu naona ni vizuri. Kwa sababu gani? Ndio Rais William Samoei Ruto aweze kuketi chini, aweze kuona kwamba Wakenya wameweza kuchoshwa na gharama ya maisha, Wakenya wameweza kuchoshwa na taxes, ndiposa aweze kuona kwamba bila ya kuweza kupunguza hizi vitu amani haitapatikana Kenya. Bila ya kuweza kupunguza ushuru amani itapatikana Kenya, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anajionea aibu, sio Raila. Yeye ndiye atakuwa anajionea aibu. Anaachaje kwake kukiwaka alafu aende Sudan kusuluhisha itakuleta amani? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako, wewe umeweza kuchukuliaje hili swala? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutuambia maeneo ambayo unatupata kutoka kwayo, ili tuweze kuona mahala ambapo kituo chetu kimeweza kufika. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali, wewe ni mtu wa maana zaidi kwenye kituo hichi.